Tumwombee sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aweze kumbariki na amlinde, amkinge yeye pia na wasaidizi wake. Kwa uwezo wako na nguvu zako, Kamanda wa Mondesta, sisi tunazipokea na tunamwombea kila laheri, na taifa kwa ujumla likaendelee kushiriki uchaguzi likiwa salama na amani. Mungu awabariki, tunashukuru sana. Mondesta safi! Walo safi! Mondesta juu! Kazi yetu kubwa ya msingi ni kuliombea taifa, na tumekusanyika kwa sababu tunajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ambapo watangulizi wetu hayati Mwalimu Nyerere alilijenga taifa katika misingi ya umoja na upendo. Na sasa tunaye mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipo viashiria vidogo vidogo ambapo pengine vinabeza kazi nzuri ambazo zimetekelezwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa tunalo jukumu sisi wa Tanzania na sisi wana Mondesta ambao tumetapakaa nchi nzima kuendelea kuliombea taifa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tumwombee Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia yeye ndiyo kiranja wetu. Ametekeleza miradi mingi kwa maslahi yetu sisi wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wote tupunge mkono namna hii, wote tupunge mkono namna hii, wote kuashiria kwamba sisi tunamwombea Samia, yeye na serikali yake na wanaomuongoza, akaweze kupata kura nyingi Oktoba 29 ili arudie kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi mniombee, mimi na wabunge wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu namshukuru Mungu na wana CCM wote wamenipa heshima kubwa na chama changu kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Ulyankulu. Rufungija oye!
Leo hii mwalimu wetu Mwalimu Jafari Masanja Rufungija ameendesha pia darasa na maombi ya kuliombea taifa letu pamoja na kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ni ashinde mwezi wa 10 tarehe 29, na ametusisitiza wana Mondesta wote tujitokeze kwa wingi, kwa sababu hapa tupo mikoa mbalimbali nchi nzima tuko hapa kwake. Kwa hiyo ametusisitiza tukapige kura, ametusisitiza tukachague Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zote ambazo zilizopo kuanzia rais, mbunge pamoja na diwani. Tumeliombea taifa amani, kwa sababu amani inapotoweka ina maana sisi Wanatanzania ndio tutakayeathirika na uvunjifu wa amani, hususan sisi wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo kutangaza amani hiyo ni faida ya Watanzania wote, lakini ni faida kwa nchi yetu.
Ndugu zangu wana Mondesta, leo ilikuwa ni siku ya 990, ni siku adimu ambayo inaonekana mara moja kwa mwaka. Niendelee kuwaomba wana Mondesta, mkipigie Chama cha Mapinduzi kura za kutosha, na mpigie Mama Samia Suluhu kura za kutosha, na mpigie mbunge wetu, chifu wetu Jafari Masanja Rufungija ambaye amepewa zamana kubwa na Chama cha Mapinduzi kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuusaka ubunge katika jimbo la Ulyankulu. Niwaombe sana sana wana Mondesta wote tuungane kwa pamoja kumuombea, kuliombea taifa na kumuombea yeye, na namuombea mpe kura nyingi za kutosha. Asanteni sana wana Mondesta, Mungu awabariki sana.